Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wizara ya Afya ya DRC itaanza kuwapa chanjo mpya ya kuzuia Ebola wananchi huko Goma. Waandamanaji na polisi wamepambana Hong Kong leo baada ya waandamanaji kujaa mitaani na kuvuruga usafiri wa gari moshi. Haya ni matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha uwe nami kwa dakika 30 za matangazo haya, lakini baadaye kidogo tutakuwa na habari za afya. Wizara ya Afya DRC imesema itaanza kutoa chanjo mpya ya kuzuia Ebola kwa wananchi huko Goma. Chanjo hii mpya ya kampuni ya Johnson Johnson inakuja kuongeza nguvu zaidi katika juhudi za kukabiliana na Ebola. Amesema hayo Daktari Ahuka anayeongoza jopo la madaktari kwa mashariki mwa Kongo wanaopambana na Ebola. Wizara ya Afya inasema chanjo hii ni muhimu katika vita dhidi ya Ebola na watu zaidi ya 20,000 wote watapewa chanjo hii.
Provinsi yetu ndani ya mji wa Goma katika vikato viwili Majengo na Kahembe kusudi tuweze kukinga watu na magonjwa hiyo tunaita magonjwa ya Ebola. Na ni kusema inakuya kuongeza nguvu kwa chanjo ya kwanza kusudi population yetu ipate kukingwa na hiyo magonjwa, kwa sababu hata kama huko ngambo za Beni, ngambo za Ituri tulipana hiyo vaccine ya kwanza, inatubidi pia kuweza kukinga population yote kusudi magonjwa siweze kuwafikia.
Ebola imewaua watu zaidi ya 2,000 hadi sasa. Wizara ya Afya imewaambia wanahabari huko Goma kwamba watu waliopata chanjo hapo awali watapewa tena chanjo mpya ili kuongeza kinga zaidi. Kongamano la kimataifa kuhusu idadi ya watu na maendeleo limeingia siku yake ya pili jijini Nairobi, Kenya, huku viongozi wa kidini na wanaharakati wengine wakionyesha wasiwasi kuhusu shabaha ya kongamano hilo. Ajenda muhimu kama vile uwezo wa kupata haki za huduma za uzazi kama sehemu ya huduma ya afya duniani, kukomesha dhuluma za kijinsia na mila mbovu, pamoja na kuunga mkono haki za kupata huduma za afya ya uzazi yamejadiliwa na viongozi kadhaa.
In April this year,
Aprili mwaka huu tulisaini makubaliano ya kihistoria baina ya mataifa ya Kenya, Tanzania, Ethiopia na hata Somalia kuangazia suala la ukeketaji. Na wiki jana hapa nchini Kenya nilisaini makubaliano baina ya wakuu wa dini na wazee wa jamii kutokomeza ukeketaji kufikia 2022.
Kongamano hili linajiri huku viongozi wa kidini wakitilia shaka maudhui yanayojadiliwa, wakidai kuwa baadhi ya maudhui yanatazamiwa kupitishwa katika kongamano hilo yanahusu kuendeleza ushoga, utoaji mimba na matendo mengine maovu ambayo yanaharibu mila za Afrika na dini. Kongamano hili linahusisha viongozi wa mataifa 179 waliobuni mradi wa utekelezaji uliolenga kuimarisha haki za wanawake na wasichana ili kulinda maslahi yao binafsi, familia zao, jamii na mataifa kwa ujumla. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasema kamanda wa kundi la Islamic Jihad ambaye ameuawa katika shambulizi la anga huko Gaza alikuwa anapanga shambulizi jipya. Akiongea akiwa pamoja na mkuu wa jeshi Luteni Jenerali Aviv Kochavi na mkuu wa idara ya huduma za usalama wa ndani Shin Bet Nadav Argaman, Netanyahu amesema Baha Abu El Atta alikuwa ni gaidi na mpangaji mkuu wa vitendo vya kigaidi kutokea ukanda wa Gaza. Alikuwa katikati ya njama za mashambulizi ya ziada katika siku za karibuni, Netanyahu amesema. Na ameongeza kuwa alikuwa ni bomu lililokuwa linasubiri kulipuka. Shambulizi la Israel lilifanyika usiku na kumua Abu El Atta na mkewe na kusababisha majibu ya mashambulizi holela ya dazani za roketi ambayo yaliishia Tel Aviv, huku Islamic Jihad wakiapa kulipiza kisasi. Mashambulizi ya anga yamefanyika wakati ambapo Israel iko katika kipindi tete cha kisiasa, huku Netanyahu akiongoza serikali ya muda baada ya miezi miwili tangu kumalizika kwa uchaguzi. Mpinzani wake mkuu, mkuu wa zamani wa jeshi Benny Gantz, hivi sasa anajaribu kuunda serikali yake ya ushirika. Gantz amesema shambulizi la anga lilikuwa ni uamuzi sahihi. Rais wa Guinea Alpha Conde ametangaza Jumatatu kwamba anamuondoa waziri wake wa usalama kufuatia maandamano mabaya kupinga uwezekano kuwa Conde ataongeza muda wake madarakani. Conde mwenye umri wa miaka 81 Anatarajiwa kuachia madaraka mwaka ujao wakati muhula wake wa pili na wa mwisho wa miaka 5 utakapokamilika, lakini amekataa kuondoa uwezekano wa kugombea tena na ameitaka serikali yake mwezi Septemba kuangalia juu ya kuandika katiba mpya. Wapinzani wa Conde wana wasiwasi kwamba katiba mpya itatumika kama mpango wa kujipanga upya kwenye urais wake na kumpa fursa Conde kugombea tena kama kiongozi wengine barani Afrika au wamebadili au kufanyika mabadiliko ya katiba katika miaka karibuni ili wabaki madarakani. Maandamano katika mji mkuu wa Conakry na eneo la kaskazini la migodi la Bauxite yamepelekea vifo vya watu 13 katika mwezi uliopita. Taarifa ya rais iliyosomwa kwenye televisheni ya taifa Jumatatu usiku haikutoa sababu ya kufukuzwa kwa waziri wa usalama Alpha Ibrahim Keita, lakini afisa wa juu wa serikali aliambia Reuters ni kwa sababu ya kushindwa kusimamia mzozo wa kisiasa nchini humo.
Unaendelea kuteketeza maeneo ya mashariki ya pwani ya Australia hii leo na kuharibu baadhi ya nyumba na kufunika mji wa Sydney kwa wingu la moshi kutokana na moto ambao maafisa wanahofia wazima moto hawataweza kudhibiti hadi wiki ijayo. Wazima moto walazimika hii leo kukabiliana na moto katika maeneo 11 ya mji wa New South Wales kufikia jioni, wakati wengine wakikabiliana na nusu ya moto unaowaka katika maeneo 70 ya mashariki ya nchi hiyo, na kueleza kuwa ni janga kubwa la moto kuwahi kutokea huko Australia. Shirika la ndege la Afrika Kusini SAA limetoa taarifa hii leo kwamba litaanza kupunguza nafasi 900 za kazi wakati shirika hilo likifanya marekebisho na kukabiliana na hasara kubwa ya fedha. Shirika hilo la taifa halijapata faida tangu mwaka 2011 na linakabiliwa na matatizo makubwa ya kupata fedha za kugharimia kazi zake pamoja na kuwa na ndege nyingi za zamani zisizofanya kazi vizuri. Katika taarifa yake, SAA imeeleza kwamba imeanza mazungumzo na karibu wafanyakazi 5,000 na kushauriana na vyama vyao vya wafanyakazi juu ya mabadiliko hayo. Maafisa wa Afrika Kusini wamekuwa wakiwatafuta wawekezaji kununua hisa katika shirika hilo, lakini hadi hivi sasa hawajafanikiwa. Hata hivyo, Rais Cyril Ramaphosa alisema mwezi Oktoba kwamba shirika hilo liko katika mazungumzo na wawekezaji muhimu hivi sasa. Mamia waandamanaji wamefunga barabara kuu inayounganisha mji wa Tripoli kaskazini mwa Lebanon na mji mkuu wa Beirut hii leo wakichoma matairi, wakati shule na mabenki yamefungwa tena kote nchini pale nchi inapokumbwa na wimbi jipya la maandamano dhidi ya serikali. Waandamanaji wamekasirishwa na viongozi wa kisiasa wa muda mrefu na viongozi wa wanamgambo wanalaumiwa kwa rushwa iliyokithiri katika nchi nzima kwa miongo kadhaa hivi sasa.
Hatimaye Wazimbabwe wanaanza kutumia noti mpya leo, ambapo maafisa wana matumaini kwamba itamaliza kabisa mzozo na upungufu wa fedha taslimu uliogubika nchi ya Zimbabwe kwa muda mrefu sasa. Lakini bado benki zimetoa idadi ya dola 20 ndio kiwango mtu anaweza kuchukua kwa siku. Hatua hiyo haijawafurahisha wateja wengi. Noti mpya ya dola 2 na dola 5 na sarafu vilitarajiwa kusambazwa Jumatatu, lakini vilichelewa. Upungufu wa fedha taslimu, fedha za kigeni, mafuta na umeme ni ishara kubwa zilizosababisha mzozo wa kiuchumi katika taifa hilo tangu mwaka 2008. Mamia ya watu wanaotegemea mafao ya uzeeni walipanga foleni wakingoja fedha nje ya benki moja katikati mwa mji mkuu wa Harare leo. Benki Kuu imetoa kiwango cha dola 300 za Zimbabwe kwa wiki ndio wateja wanaweza kuchukua, nusu ya fedha ambayo mkulima anahitaji kununua mfuko wa mbolea katika uchumi mbovu wa nchi hiyo ambao umefikia kiwango cha asilimia 308 kwa mujibu wa wachumi wa taifa hilo. Taarifa nyingine, rais wa Bolivia Evo Morales ameomba hifadhi Mexico kwa madai kuwa aliondolewa madarakani kwa njia ya mapinduzi. Waziri wa mambo ya nje Marcelo Ebrard alitoa picha ikionyesha Morales akiwa katika ndege kuelekea Mexico kwa ndege ya kijeshi. Morales alijiuzulu Jumapili kufuatia wiki kadhaa za maandamano kufuatia uchaguzi mkuu uliopingwa, lakini kujiuzulu kwake kumezusha wasiwasi kuhusu nani atakayekuwa mrithi wake. Kwa maombi ya Marekani pamoja na nchi nyingine ikiwemo Brazil, Canada, Colombia na Peru, leo watafanya mkutano kuhusu hali ya Bolivia.
Morales aliongoza Bolivia kwa takriban miaka 14. Ingawa hapo awali Morales alikubali wito wa kurudia tena uchaguzi baada ya wafuatiliaji kugundua kulikuwa na kasoro katika uchaguzi uliofanyika Oktoba 20, lakini bado alipata shinikizo la kuondoka madarakani. Makamu wake wa rais pia amejiuzulu pamoja na rais wa seneti katika bunge. Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira limedokeza kuwa uchafuzi wa mazingira duniani umefikiwa kiwango cha juu zaidi. Hii imesababisha ongezeko katika viwango vya maji baharini kando na maafa mengine. Ripota wetu mjini Mombasa, Kenya, Salma Mohamed amefuatilia mwanaharakati Marekani Sarah Sunde ambaye anatumia sanaa ya kusimama baharini kushinikiza mabadiliko.
Uchafuzi wa mazingira umefikia viwango vya kutisha. Takwimu zaonyesha joto baharini limeongezeka kwa 3% tangu mwaka 1990. Uchafuzi huu unatishia maisha ya binadamu na wanyama pamoja na uzalishaji chakula. Juhudi mbalimbali zinatekelezwa kurekebisha hali, japo hazijaungwa mkono kikamilifu na wahusika. Sarah Cameron Sandy, raia wa Marekani, anatumia sanaa ya kusimama baharini kwa saa 12 kushinikiza dunia kurekebisha mienendo yao. Katika kipindi hicho, kulingana na mawimbi ya bahari, maji hukupwa na kujaa akiwa amesimama katika sehemu moja. Tunampata Msambweni, kijiji kimoja kusini mwa pwani ya Kenya. Hapa maji yamemfikia mabegani. Yuko pamoja na Wakenya kadhaa. Sarah anasema tukio la kimbunga Sandy New York, Marekani lilizindua azma ya kuihamasisha dunia.
So the project really is about this question.
Programu hii inaangazia swala hili la mabadiliko ya hali ya anga na ongezeko la maji baharini, na ni sisi binadamu tunaweza kufikiria na kufanya maana. Huenda tumesahau umuhimu wa haya maji.
Ameifanya sanaa hii katika mataifa 7 ikiwemo Brazil, San Francisco Marekani, India, Mexico na sasa Kenya. Sarah anatarajia kuelekea New Zealand kabla ya kumalizia New York Marekani. Jamii ilifuatilia tukio hili kwa karibu. Hawa ni baadhi ya wanaotatizwa na uchafuzi wa mazingira. Ngoma hii iliashiria kukamilika kwa saa nzima. Alichezewa mziki wa ala, wanakijiji waliimba nyimbo za kitamaduni kumtia moyo Sarah, wakakariri mashairi na kupanda mikoko. Mwanahabari Anthony Gathu ni miongoni mwa waliosimama kwa zaidi ya saa 5.
Maji ina nguvu zake na ina mystery yake. Wakati inapanda juu, ikikupanda juu hivi, unasikia ile effect yake, na wewe unaanza kuona kuwa kuna watu wengine wangependa kusikia kitu kama hiyo, lakini hawawezi.
Ilipotimia saa 2:30 usiku wa saa za Afrika Mashariki, Sarah alikamilisha azma yake ya kusimama kwa saa 12. Alipokelewa kwa heko za wanakijiji. Wanakijiji hiki wanaotegemea uvuvi na rasilimali zingine baharini wanasema samaki wamepungua kinyume na ilivyokuwa awali.
Tupande miti ili tuone kwamba hiyo hali isitukumbe, na tutazidi kuhamasisha na tutapeleka mafunzo kwa shule pia, ili watu wasione kwamba ni jambo ambalo ni geni, waone ni jambo ambalo ni la kawaida.
Kwa masaa 12 Marekani Sarah Sande amesimama baharini. Sio kwa sanaa tu, bali ni kudhihirisha kwamba mabadiliko ya hali ya hewa ni jambo la kuzingatiwa. Ipo haja kwa mataifa yote duniani kuwekeza sera ambazo zitaimarisha hali ya mazingira. Salma Mohamed, VOA, Bodo, Mombasa.
Shukran sana Salma Mohamed, kazi nzuri kweli kweli. Natamani ningejaribu sanaa hiyo, lakini sina uhakika, yataka moyo kwa kweli. Haya, tunafika mwisho wa sehemu yetu ya kwanza, lakini tutakaporejea tutakuwa na taarifa za afya. Mwenzangu Mkamiti Kibayasi atakuwa akitueleza, lakini vile vile tutakuwa na taarifa kuhusu Hong Kong, waandamanaji na polisi wamepambana huko. Fuatilia matangazo yetu kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com na vile vile tunapatikana katika Facebook na Twitter. Kwenye mtandao wetu tuna vipindi pia vya kipindi cha burudani, lakini vile vile tuna Washington Bureau. Usikose kutuangalia.
Unaendelea kuangalia sehemu ya pili ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Waandamanaji na polisi wamepambana Hong Kong Jumanne baada ya waandamanaji kujaa mitaani na kuvuruga usafiri wa gari moshi. Kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam amewaambia waandishi wa habari baada ya kukutana na washauri wao kwamba kuzuiwa kwa usafiri wa asubuhi ilikuwa ni ishara ya maslahi binafsi.
Kitendo cha kuzuia gari moshi majira ya asubuhi kimeleta usumbufu kwa watu wanaokwenda shule na maofisini. Waandamanaji wamepanga kudhoofisha Hong Kong na kuzuia watu kwenda kazini na shuleni ni ubinafsi.
Baada ya kuvuruga usafiri wa asubuhi, waandamanaji walihamia kwa polisi waliokuwa wameshikilia mabango yaliyowataka kutawanyika au watawapiga risasi. Wiki kadhaa huko Hong Kong zimegubikwa na maandamano na ghasia pamoja na uharibifu katika maduka na vituo vya gari moshi pamoja na unyanyasaji kwa waandamanaji na wafuasi wa Beijing. Wahamiaji na wakimbizi kutoka nchi za Afrika wanaoishi hapa Marekani wanaendelea kuweka historia na kuleta mabadiliko katika siasa za Marekani kwa kushinda katika uchaguzi wa serikali ya majimbo, mitaa na kitaifa. Tangu kushinda kwa mhamiaji wa Kisomali Ilhan Omar mwaka 2018 kuingia katika bunge la Marekani, wanawake zaidi wa Kiafrika na Kiislamu wamejiamini na kuingia katika siasa na baadhi wamepata ushindi katika uchaguzi wa wiki iliyopita. Abdu Shakur Abud anasimulia zaidi.
Uchaguzi wa mabunge ya majimbo 4 na mabaraza ya serikali ya mitaa umekuwa ni kipimo kwa wachambuzi wa kisiasa na mtihani kwa Rais Donald Trump juu ya jinsi uchaguzi mkuu wa mwakani utakavyoendelea. Katika miji ya Minnesota na Maine yenye idadi kubwa ya wahamiaji kutoka Afrika, wanawake wawili vijana wa Kisomali, Sofia Khalid aliiambia Sauti Amerika baada ya kukerwa na kutishiwa kwenye mitandao ya kijamii, ndipo aliamua kuingia katika siasa, na Nadia Mohamed, wote wakiwa na umri wa miaka 23, walipata ushindi katika mabaraza manispaa ya miji hiyo pamoja na Waliberia wawili katika mji wa Brooklyn Park katika jimbo hilo la Minnesota. Nadia Mohamed anayehitimu chuo kikuu baadaye mwaka huu, akiwapongeza wafuasi wake, amesema baada ya mtu kuambiwa mwaka baada ya mwaka huwezi kufanikiwa na kitu chochote, basi hatimaye unaamini, lakini inahitaji mtu mmoja tu akuambie utaweza na hapo unafanikiwa.
So I also want to take out, I mean, I want to
Basi kwa hii leo ninataka kuchukua fursa hii kumwambia kila mmoja wenu kwamba unaweza kufanikiwa na chochote unachotaka. Chochote unachotaka kufanikisha, basi mimi ninakwambia chukua mfano huu na utekeleze kile unachotaka kufanya.
Na mojawapo wa vijana kutoka Sudan Kusini waliofahamika kama Lost Boys miaka 1990, Chol Majok alipata ushindi katika baraza la manispaa la mji wa Syracuse, New York. Ushindi wa wakimbizi katika uchaguzi Marekani ulifungula mlango na Ilhan Omar, mkimbizi wa kwanza kutoka Afrika na Muislamu wa kwanza mwanamke katika bunge la Marekani katika uchaguzi wa katikati ya mhula mwaka jana. Akizungumza na Sauti ya Amerika juu ya ushindi wake, Nadia Mohamed amesema,
I think people saw my authenticity and my
Ninadhani watu waliangalia ujana wangu na uaminifu wangu, ndipo wakanichagua katika baraza la madiwani. Hivi sasa wote ni watu wenye ujuzi na wamebobea kwa muda mrefu hapo. Watu wanamtaka mtu mpya atakayeleta maarifa mapya.
mbali na Waafrika hao, taasisi ya kutetea haki za Waislamu hapa Marekani, CAIR, imetangaza kwamba katika uchaguzi wa Jumanne kumekuwepo na Waislamu wengi zaidi kuchaguliwa katika historia ya Marekani, ambapo kati ya wagombea 80 Waislamu 26 wameshinda na idadi kubwa ya wanawake Waislamu pia wamepata ushindi katika uchaguzi ulioshuhudia pia mji wa Boston kuwa na wanawake wengi zaidi katika baraza la manispaa kuliko wakati mwingine ule. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema matokeo hayo ni ishara kwamba wimbi la mabadiliko la wahamiaji kushiriki kwa wingi katika uchaguzi tangu Rais Donald Trump kuchukua madaraka linazidi kupata nguvu na huenda likakipatia chama cha upinzani cha Democratic ushindi mkubwa wa bunge na rais katika uchaguzi wa mwakani. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Mamlaka huko Somaliland zimezidisha juhudi za kuzuia usafirishaji haramu wa watoto wa duma ambao wananunuliwa kama wanyama na kuongeza mapambano ya eneo katika nchi za Ghuba ya Uajemi. Wanaharakati wanaonya kwamba duma wako katika hatari huko pembe ya Afrika.
Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi Katala Kule.
Watoto wa duma wanasafirishwa kwa magendo nje ya pembe ya Afrika kama vitu vya kuchezea kwa ajili ya matajiri kutoka Somaliland, eneo ambalo limejitenga na Somalia, ambayo ndiyo njia kuu ya usafirishaji wa huduma. Somaliland imeapa kusitisha magendo haya. Mwanzoni mwa mwezi Oktoba, jeshi la eneo lilifanikiwa kuwaokoa dazeni ya watoto wa duma kwa msaada wa taasisi ya utafiti ya Cheetah Conservation Fund.
They brought us nine.
Walituletea watoto 9 wa duma wakiwa katika hali mbaya, wameishiwa na maji mwilini, hali zao zilikuwa za kusikitisha.
Watatu tu waliweza kunusurika, hivi sasa wanapatiwa matibabu.
We feed them properly.
Tunawapatia chakula na kuwapa virutubisho kwa njia ya mirija na kuwapatia maji. Tunapata msaada mwingi kutoka nje, hasa kutoka CCF. Wao ni mmoja wa wafadhili wetu ambao wanafanya kila kitu pamoja na wataalam wengine wa mifugo kutoka kote duniani, kuanzia Afrika Kusini hadi London. Kila mtu anatusaidia.
Duma wadogo watatu ni miongoni mwa 41 wakiwemo wakubwa wako katika makazi hayo. Wanapatiwa maziwa mpaka pale ambapo watakapopewa mlo mwingine wa nyama mbichi na protini ya poda. Idara ya hifadhi inasema inagharimu kiasi cha dola 10,000 kwa mwezi kuendesha makazi hayo.
We are caring a lot for cheetahs here in Somaliland.
Tunawahudumia vizuri duma hapa Somaliland.
So they came with very little cubs.
Ni ngumu kidogo, ni wadogo sana na wanahitaji msaada mkubwa kutoka kwetu.
It's a bit difficult. They are very, very small and
Mfuko wa hifadhi unakadiria kwamba duma 7,000 wanaishia msituni Afrika Mashariki na kwamba takriban 300 wanasafirishwa kwa magendo kila mwaka kwenda kwenye nyumba za matajiri huko Ghuba. Mfuko huo unasema duma walioko nchini Ethiopia, Somalia na kaskazini mwa Kenya wako katika mazingira hatarishi. Somaliland inasema inawalinda duma.
Beryahan dambe waa run, dadaal fara badan baanu galay.
Katika siku za karibuni tumekuwa tukijaribu kuwalinda wanyamapori, hasa duma. Wengi wao wanasafirishwa kwa magendo nje ya nchi.
Mwaka jana Somaliland iliendesha kesi za kwanza za usafirishaji magendo wa duma. Watuhumiwa wawili walihukumiwa kifungo cha miaka 3 jela. Lakini wachambuzi wameonya kwamba umaskini, udhibiti mbaya wa mipaka na kuyataka mataifa ya Ghuba kuongoza katika kujihusisha katika kupambana na biashara hii ambayo inaelezewa ina faida kubwa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kama ilivyo ada yetu kila siku ya Ijumaa tuna makala ya afya, na hivi leo basi tunazungumzia kuhusu mionzi na maradhi yanayopelekea mtu kupatiwa tiba ya mionzi, huku pia tukiangazia aina za mionzi hiyo. Mwenzangu Mkamiti Kibayasi amezungumza na mtaalamu wa tiba ya mionzi Dr. Frank Minja ambaye ni profesa msaidizi katika chuo kikuu cha Yale kitengo cha tiba, akianza kwanza kueleza aina hizo za mionzi kwa binadamu.
Mionzi iko ya aina nyingi, lakini labda tuzungumzie ile mionzi ambayo watu watakuwa wameisikia zaidi, ambayo ni mionzi ya X-ray. Kwa kiasi kikubwa nadhani wengi watakuwa wamesikia X-ray, wengi aidha wamekuwa na ndugu ambaye amepata ajali akapigwa X-ray, wanadhani like kama mtoto amevunjika mguu wanataka kupiga like X-ray. Teknolojia hiyo hiyo ya X-ray imeboreshwa ikafanywa kuwa CT scan. Kwa hiyo CT scan ni aina bora zaidi ya kutumia mionzi ya X-ray kuangalia ndani ya mwili wa mwanadamu. Hasa hasa kama mtu akiwa na saratani, mathalan saratani ya matiti au saratani ya uke wa uzazi, wanataka kujua je, ile saratani imesambaa sehemu nyingine katika mwili.
Mgonjwa anapopatiwa tiba ya mionzi, hii tiba inaangalia umri na uzito na kama ni mwanamke au mwanamme, au mionzi inatolewa kwa mgonjwa katika level moja, awe mtoto mkubwa, mtu mzima zaidi?
So mionzi huwa hatupendi kuitumia kwa watoto wadogo. Kwa hiyo kwa sababu watoto wadogo bado miili yao inakuwa, na wakipigwa sana mionzi wakiwa angali wachanga, huenda actually ikapelekea kusababisha saratani huko mbeleni. Kwa hiyo utakuta kwa watoto tunajaribu kupunguza kutumia x-ray kwa watoto. Kuna mwamko mkubwa sana kutumia teknolojia kama ultrasound ambayo haina hiyo mionzi ambayo huenda ikapelekea kuongeza saratani. Kwa hiyo ningesema kwamba kwa watoto na mama wajawazito tunajaribu sana kupunguza Kutumia mionzi katika kuwatibu ama kuangalia kufanya uchunguzi wa kina zaidi.
Je, huyu mgonjwa wa saratani ambaye tunamzungumzia hivi sasa katika kipindi hiki anapopatiwa hii tiba ya chemotherapy ni lazima apate mionzi au ni vyema akapata vyote au akapata kimojawapo?
Sasa hiyo inategemea na ana saratani ya aina gani na saratani imefikia wapi. Kwa hiyo hapo kuna njia nyingine za uchunguzi. Mathalan tukishajua je, una saratani imesambaa kiasi gani. Kwa huku tunazungumzia staging. Sawa, ili tujue je, hii ni stage ya kwanza, stage ya pili, stage ya tatu, stage ya nne. Stage ya nne maana ni stage ya mwisho, kwamba unakuta mara nyingi saratani imesambaa sana. Kwa hiyo utakuta ule ushauri wa kumwambia mgonjwa kama je, unahitaji kemotherapia na mionzi itategemea na ule uchunguzi wa awali umegundua kwamba yule mgonjwa yuko katika stage gani.
Mgonjwa wa saratani anapopata tiba zote hizi za chemotherapy na kisha akapata ya mionzi, kwa mwanamke ana uwezekano mkubwa wa kuja kupata mtoto baadaye au inakuwa ndio basi tena?
Kwa kweli inategemea na ni aina gani ya saratani. Kwa sababu saratani nyingine yani zinakuwa kwamba zinatibika kwa mapana kabisa kwamba ikapotea kabisa. Kwa hiyo nisingependa kuisemea ni kwa ujumla kabisa, lakini watazamaji wajue kwamba kama mtu akiwa na saratani yani asiogope kupata tiba, kwa sababu labda ile tiba itampunguzia uwezekano wa kuja kuwa mjamzito huko mbeleni. Cha kikubwa kinacho waathiri sana wagonjwa wetu ni kwamba wanakuja na saratani ambayo iko yani imeshafikia stage ya mbali sana. Sawa, kwa hiyo wanakuja mama ambaye tayari ana saratani ya matiti ambayo imeshafikia stage mbaya sana. Kwa hiyo yani ningesema kwamba yani akijisikia tu kwamba ana kauvimbe kadogo, ule ndio wakati wa mzuri ambapo tunaweza kumfanyia tiba ambayo tiba ikawa ni ndogo, ambayo sasa haitapelekea kuwa na hizo athari kwamba labda mionzi mizito ambayo ikaenda kuathiri uwezekano wake wa kuwa mjamzito huko mbeleni.
Na makala ya afya leo siku ya Jumanne, basi tulikuwa naye Dr. Frank Minja akizungumza katika studio zetu katika kipindi hiki cha Duniani Leo. Ndio tunakamilisha kipindi chetu. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya hivi leo, naitwa Mary Mgawe na kutakia uwe na siku njema. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Usisahau hapo kesho tutakuwa na makala ya teknolojia. Shukran.